Watu wa Kenya matwawe kotini Kenya ndio makwani ma Kenya.
Machakos Governor Alfred Mutua has suggested that the gold scam suspects should be handed over to United Arab Emirates for prosecution. Mutua defended Matiang'i, saying he was not involved in the scam, saying it's the corrupt thieves who want to implicate him. He urged the DCI to stop being distracted by the noise of the corrupt people.
It seems that every day we are bombarded by shocking revelations of impunity and graft. Currently, we are all caught up with the saga between Kenya and my former employer, the United Arab Emirates. I have noticed some excitement from some people who are asking for Cabinet Secretary Dr. Matiang'i to explain this or that. From the information I have, Dr. Matiang'i is doing a great job, and he should not be used to divert us from what is really happening. I ask my fellow politicians to leave Dr. Matiang'i alone and to know that mentioning him will not slow down the investigations against some of them. I suspect if information by sources that I have is anything to go by, the common corrupt thieves who have been robbing our country dry are also involved in this gold scandal. They are everywhere and in every shoddy deal that is making majority of Kenyans poor. Mambo bado. I, however, urge the DCI and other investigative bodies not to be distracted by the glitter of gold such that they forget the mega scandals that have seen loss of public money in Kenya. Let us not forget the dams scandal, the KRA saga, and the myriad cases of corruption that have robbed us of badly needed cash and development. We are still waiting for action. Please do not let us down. As for the gold, I keep on repeating, let all leaders and senior public servants undergo a lifestyle audit. That way, you can tell when one has acquired 250 million shillings through conning others. Sudden acquisition of wealth should be explained. I hope President Uhuru Kenyatta is zeroing in on all the leaders and the properties they own. What cannot be explained should revert back to the state and used to provide roads, water, education, and more so, to assist in the development of our people of Kenya. Lakini hata tukifuata dhahabu, naomba Director of Criminal Investigation na DPP na wengine, msisahau zile kashfa zingine, uchunguzi mwingine ambao ni wa zile dams, pesa zilipotea. Haya masuala mengine tufuate. Bado wananchi wanasubiri kwa hamu, kwa hamu na gamu, wanasubiri sana waone wakubwa wakubwa wamepelekwa mbele bila huruma yoyote. Mimi nimesema kwa muda mrefu, hizi pesa ambazo watu wakubwa wakubwa, magavana, maseneta, cabinet secretary, wakubwa wakubwa wanazipokea, all of a sudden unaona ni tajiri kabisa. Tufanye lifestyle audit, halafu tuchunguze hizi pesa ulizonazo umetoa wapi. Ukiwa una pesa ambazo zimepatikana nyingi mara moja, tujue hizo ni za ukoro ulifanya, na huo ukoro ulifanya ama umeiba mali ya serikali, hizo pesa zirudi, ndio tuweze kuwaelimisha watoto wetu, tujenge barabara, tuchimbe maji, tukuze chakula, tuendelee katika nchi ambayo ina maendeleo. Watakaopatikana wana hatia na wamefanya makosa katika hii kashfa ya dhahabu za uongo na zingine, naomba basi wasichukuliwe hatua hapa nchini, lakini wawekwe kwa basi ama ndege ama gari ama meli, wapelekwe kule United Arab Emirates, Dubai. Kule najua mahakama itawashtaki na itaenda upesi. Baada ya wiki mbili hivi, wale wamehusika wamepatwa na makosa watajikuta korokoroni mara moja, kwa sababu hapa tunajua wakati mwingine hapa Kenya sheria zetu tunaweza kaa miaka nenda miaka rudi, watoto wengine wazaliwe waanze kuitwa dhahabu kwa sababu wale walioshikwa hata bado hawajahukumiwa, hukumu haijakuja. Any persons who are in the investigation and who are suspected to have swindled our friends of the UAE should not be taken by the DCI to be charged here. They should be repatriated immediately to Dubai to be tried and when found guilty, jailed in one of their tough jails. At least we know that in Dubai, justice will be served speedily. Kila asubuhi tunaamka katika nchi yetu tukisikia kashfa tofauti za ufisadi. Hivi majuzi tumesikia kashfa kuhusu dhahabu ambayo imeendelea. Nimesikia pia watu viongozi kadhaa wakitupa tupa maneno wakisema mchunguze sijui Matiang'i, Mheshimiwa Matiang'i, waziri aangaliwe. Na mimi nimefanya uchunguzi.
Mi naona ya kwamba hawa watu wanamshambulia Matiang'i kwa sababu ile moto ambayo amewawashia, wanazunguka zunguka. Nawaambia wacheni Matiang'i afanye kazi yake. Wanafikiri wakianza kusema Matiang'i hivi hivi atasahau kufanya ile kazi yake ya kuwafuata hawa ambao wametuibia pesa nyingi katika nchi yetu ya Kenya. Nasema ya kwamba sisi hatujasahau kwa sababu tunajua ya kwamba baada ya uchunguzi kufanywa, tutajua ya kwamba tutatambua wale wanaohusika na wizi wa mali Kenya, mambo ya dams, mambo ya KRA, mambo ya hapa na pale, ndio hao ukiangalia mkono wao bado uko katika hii kashfa ya dhahabu ya uongo ambayo inatuharibia uhusiano mwema kati yetu na nchi ya United Arab Emirates.